Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana ani sharri wa ahya alfadail. Mtume ambaye hadana ila alkhair, ametuongoza katika mambo ya khair, wa ab'adana ani sharri, na akatuweka mbali kutokana na mambo ya shari, wa ahya alfadail, na akauhisha mambo yaliyokuwa bora. Tunaendelea na kitabu chetu cha al-Imam Ahmadi. Tulishia katika kitabu changu ukurasa wa 10 katika nambari 36. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, wala nashhadu ala ahadin min ahli alqiblati, wala sisi watu wa sunna atumshuhudii juu ya yoyote miongoni mwa watu ahlu kibla. Tukisema ahlu kibla ni wale Waislamu ambao wana sifa ya Uislamu kisha hawavaani ndani na Uislamu wao ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo linafahamika, kuna watu wanaitwa Juma, Hassan, Hussein, Muhammad na kadhalika, wanaishi na kujinasibisha na Uislamu lakini hawafanyi ibada, isipokuwa wanayafanya baadhi katika ibada. Sasa hao tunawaita min ahli alqiblati, bimaana ni Waislamu. Kwa hiyo sisi watu wa ahlu sunna hatuwashuhudia hao au hatukili kwao watu hao biamalin, kwa matendo yoyote au kwa kitendo chochote ya amaluhu, anachokitenda huyo ahlu kibla, biljannati, kwa kumwingiza peponi. Hatumwingizi peponi wala nari, wala kumwingiza motoni. Tuwezi kusema kwamba huyu ni mtu wa peponi na huyu ni mtu wa motoni, hatusemi hivyo. Narju lisalihi, tunamtarajia mtu huyo kuwe mwema, tunatarajia mambo mazuri upande wake yeye. Wanakhafu alaihi, na pia tunaogopea juu yake kushikwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaogopea kwake kupotea, kuacha haki kuifata batil. Wanakhafu ala almusii, na pia sisi tunakuwa na hofu juu ya yule ambaye muovu, tuna hofu juu ya yule muovu mudhnibi, ambaye mtenda madhambi, tuna hofu juu ya mtu huyo. Wanarju lahu rahmatallah, na pia tunatarajia kwa mtu huyo muovu apate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman, na mtu ambaye laqiya Allah, amekutana na Allah subhanahu wa ta'ala, bidhambin, kwa dhambi yoyote, yajibu lahu fi nnar, dhambi ambayo yenye kumwajibikia kwake kuingia motoni, naam, basi huyo ataingia motoni. Taiban ghaira musirrin alayhi, na atakayetubia kwa hali asiyekuwa mwenye kuendelea na madhambi yake, fa inna Allaha yatubu alayhi, basi Allah atamsamehe au Allah humsamehe mja huyo muda ambapo ametaka tauba, ametaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakbalu taubata an ibadihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kukubali toba kutoka kwa waja wake.
Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba ya mja pindi anapotubia kutokana na madhambi yake. Wayafu ani sayyiat, na pia Allah ana sifa ya kusamehe madhambi yote, maovu yote, mauchafu yote. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kusamehe. Waman laqiyahu, na ambaye mwenye kukutana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, waqad uqima alayhi haddu, na hakika alisimamishwa juu yake, palisimamishwa juu yake hukumu, dhalika, kutokana na jambo hilo, au dhalika dhambi, kutokana na dhambi yake hiyo, fi dunia, katika dunia, mfano amezini akasimamishwa hukumu na mengine, fahuwa kafaratuhu, basi ile hadi iliyosimamishwa kwake au hukumu iliyosimamishwa kwake ndiyo inakuwa ni kafara ambaye ni kumfutia dhambi yake hiyo. Kama jaa fi khabari ani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja habari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule ambaye amesimamishiwa hukumu katika dunia kisha akafa mtu huyo, hukumu ile inasimama niaba ya kumfutia dhambi hiyo. Waman laqiyahu, na yule mwenye kukutana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, musirran, mwenye kuendelea kufanya madhambi, ghaira taibin, pasipo na kutubia, minadhunubi, kutokana na madhambi aliyoyafanya, allati, ambayo qad istaujaba biha, hakika madhambi ambayo yalimwajibikia kwake yeye kuingia, qad istaujaba biha, madhambi ambayo yamewajibika kwake yeye, aluquba, apewe adhabu. Fa amruhu ila Allah, jambo hilo sisi tutaliacha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa adhabahu, Allah akitaka atamwadhibu, wa inshaa ghafara lahu, na Allah akitaka pia atamsamehe. Kadhalika qala musannif rahimallahu ta'ala, wa man laqiyahu, na ambaye mwenye kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, min kafirin, miongoni katika makafiri, adhabahu, Allah atamwadhibu mtu kafiri, walam yaghfir lahu, na mtu huyo atakuwa na msamaha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika qala musannif rahimallahu ta'ala, warajmu haqqun, na kupiga mawe kwa mzinifu na kupiga mawe ni haki, ala man zana, juu ya yule ambaye mzinifu. Waqad uhsina, na hakika alipigwa mawe aliyeolewa. Sawa. Waqad uhsina, hakika alipigwa mawe aliyeolewa, idha i'tarafa, wakati alipokiri, au qamat alayhi bayina, au paliposimamishwa kwake yeye hoja. Nadhani tunakumbuka maneno haya yanapatana na hadithi ya yule mwanamke ambaye aliziniwa na mjakazi wake. Yule bwana alienda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mjakazi wake au mfanyakazi wake ametembea na mke wake. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza sahaba aende akamuulize yule mwanamke, je, kweli kafanya kitendo hicho? Mwisho wa siku yule mwanamke akakiri, kisha akapigwa mawe kwa sababu yeye ameolewa, na yule mwanaume akafanyiwa hadi za utumwa. Naam, kukumbushana kwa uchache. Lakini baada ya kukiri, au qamat alayhi albayina, au baada ya kusimama kwa huyu mwanamke ubainifu kwamba kweli amefanya. Kadhalika qala musannif rahimallahu ta'ala, wa qad rajama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pia alipiga mawe, aliwapiga mawe Mtume sallallahu alayhi wasallam wale wazinifu waliooa. Wakadhalika waqad rajmatil a'immatu arrashiduna, kisha wakapiga mawe viongozi wale arrashiduna, kina Abubakar, kina Umar, kina Ali wakadhalika, walipiga mawe hao wote kiujumla wao. Qala musannif rahimallahu ta'ala, wa man, na mtu ambaye Intakasa ahadan, amemdogesha yoyote au amempa dosari yoyote, min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, miongoni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au abghadahu, au amemchukia, bihadathi kana minhu, kwa chochote kilichozuka ambacho kilikuwa kwake yeye, au dhakara masawiahu, au akataja yale dosari zake ambazo alizokuwa nazo, kana mubtadi'an, mtu huyu anakuwa ni mzushi, hata yatarahama alaihim jami'an, mpaka awaombee dua. Tarahama ay adduau birahma, kuombea dua ya rahma, jami'an, wote kwa ujumla. Wayakunu qalbuhu, na uwe moyo wake, lahum, kwa wao masahaba wa Mtume saw sallam, saliman, umesalimika na dosari na kasoro juu yao. Pia wanifaq huwa kufrun, Muislamu kuwa na sifa ya unafiki ni ukafiri. Hapo nakusudiwa ni unafiki ambao mukhrij min almilla, ni unafiki wa kiitikadi, annifaqu i'tiqadiyya, kinachokusudiwa hapo. An yakfura billah, ni kule kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya'buda ghairahu, na pia kumwabudu mwingine. Udhahiri anajionyesha Muislamu ana imani, kumbe ndani ya moyo wake anamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudia mwingine. Kwa hivyo wanifaqu huwa kufru, atambue Muislamu unafiki ambao atakayevaa nayo moyoni kwake kudhihirisha Uislamu ndani ya moyo wake na ukafiri, huu ni unafiki wa ukafiri. An yakfura billahi wa ya'buda ghairahu, ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumwabudia mtu mwingine au kitu kingine. Wayudhhira alislama, huyo mtu anakuwa anaudhihirisha Uislamu fi alaniya, katika wazi wazi kabisa. Mithlu almunafiqina alladhina kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mfano wa wale ambao wanafiki waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walionyesha kwamba Waislamu hali ya kuwa ndani yake au ndani yao sio Waislamu. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun, watu aina tatu, man kunna, ambao watakaokuwa watu hawa aina tatu, fihi, pamo ndani yake, fahuwa munafiqun, huyo anahesabika ni mnafiki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na hadithi ya 134 ambayo baada ya kumaliza hadithi ya 133 ambayo imesema idha usija al-amr, pindi likiegemezwa jambo ila ghairi ahlihi, wasiokuwa watu wake ambao hawana sifa na jambo hilo, fantadhiri saata, basi subiri kiyama.
Al-Bukhari, Sahih Bukhari, ukiangalia Sahih hadha ala taghlidh, tamko hili limekuja katika kutilia uzito na kukemea. Narwiha kama jaa, narwiha, tutaipokea hiyo hadithi kama jaat, kama vile ilivyokuja, wala nufassiruha, wala tuwezi kuitafsiri.
Rawahu Bukhari. Hadithi hii ni sahihi. Hadithi ya 134, idha
Nadhani tunaifahamu hiyo hadithi. Wa qawluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tarji'u ba'di kuffara, kwamba hawatorudi baada yangu makafiri, dhullalan, ambao wameishi katika upotevu, yadhribu ba'dhukum riqaba ba'd, ambao wanawapiga baadhi yao, wapiga shingo baadhi ya watu wengine.
uqi'a fi rajuli, pindi akisemwa mtu, idha uqi'a fi rajuli, pindi akisemwa mtu, wa anta fi malai, na wewe uko katika hiko kikundi ambacho wao wanamsema huyo mtu, fakun lirajuli nasiran, kuwa
Naam, kwa kurudia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema thalathun, watu aina tatu, man kunna fihi, atakayekuwa nayo mambo hayo matatu, fahuwa munafiqun, basi huyo ni mnafiki.
kwa huyo mtu mwenye kumnusuru. Sawa, kuwa kwa huyo mtu mwenye kumnusuru, maana utamnusuru kwa kumtetea kwa kule wao wanakomteta. Sawa.
Nadhani hadithi ni maarufu.
Waliqaumi zajiran, na kwa watu wale wenye kumkemea kwa mabaya wanayofanya, wakum anhum, simama pamoja nao.
Pia hadha ala taghlidh, tilia mkazo kukemea. Na ruwiha, tunaipokea hiyo hadithi kama jaati, kama ilivyokuja, wala nufassiruha, na wala sisi hatuna nafasi ya kuifasiri.
Sawa. Kama wewe ndio miongoni katika watu wale ambao mnamkemea kwa mabaya yake, bwana acha ikakifai, basi wewe simama na hao ambao wao wanafanyaje, wanaokataza uovu.
Na pia wa qauluhu, na tamko lake aliposema la tarji'u ba'di, hamturudi baada yangu, kufaran, kwenye ukafiri, dhullalan, na upotevu, yadhribu ba'dhukum, kuwapiga baadhi yenu, riqaba ba'dhi, kuwapiga shingo baadhi ya wengine.
Sawa. Rawahu Ibn Abi Dunya fi dhimma al-Ghabi, katika kitabu iko katika masala dhimmatul ghabiyati an Anas, kutoka kwa Anas.
Al-Bukhari. Wa mithlu, na mfano, idha taqa almuslimani, pindi watakapokutana Waislamu wawili,
Na hadithi hii Ni dhaifu, si ni dhaifu,
Bisaifahima, kwa panga zao.
ni dhaifu.
Falqatilu walmaktulu, basi anayeua na mwenye kuuliwa, finnar, wote hao ni motoni.
Inayofuata 135, idha arada Allahu bi amrin, idha arada Allahu bi amiri, pindi Allah akitaka kwa kiongozi yoyote, khairan, khairi, lahu, kwake yeye, jaala lahu, anamjalia kwa kiongozi huyo waziran sidqi, waziri au msaidizi mkweli.
Al-Bukhari wal Muslim. Wa mithlu, na mfano mwingine, sibabu muslimi fusuqu, Waislamu kutukanana ni ufaski, wa qitaluhu kufru, na kupigana Waislamu hao ni ukafiri. Bukhari na katika Sahih Muslim zipo. Wa mithlu, na mfano mwingine, man qala li akhihi, yeyote mwenye kusema kumwambia ndugu yake, ya kafir, e kafir, faqad baa biha ahadum, hakika unarudi ukafiri kwa mmoja ya wawili hao.
Inasia, akisahau huyo kiongozi, dhakarahu, anamkumbusha. Wa in dhakara, na akimkumbusha, aanahu, anamsaidia kiongozi wake. Wa idha arada Allahu bihi khaira dhalik, na akitaka Mwenyezi Mungu kwa huyo kiongozi kinyume na kheri, anamtakia shari, jaala lahu waziran sui, atamjalia kiongozi huyo waziri wa kumsaidia muovu.
Wa mithlu, na mfano mwingine, kufru billah, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, tabarruu min nasabi, kujifakharisha kutokana na nasab, wa indaq, japo kwa uchache.
Inasia, akisahau, lam yudhakiru, hamkumbushi.
Sahihu targhib, imekuja katika masala targhib haya.
Wa indhakara, na akimkumbusha, lam yuinhu, hato msaidia.
Na pia wanahu hadhihi alahadith, na mfano wa hizi hadithi, mimma ambazo qad sahha wa hufidha, ambazo zimesihi na kuhifadhiwa.
Hadithi hii sahihun, rawahu An-Nasai.
Fa inna nuslimu, hakika sisi tunajisalimisha.
Hadithi ya 36, idha akala ahadukum, pindi akila mmoja wenu, ma'al jamaati, pamoja na kundi la watu wengi, watatu na kuendelea, washaba, kisha kashiba,
Wa in lam na'lam tafsiraha, na hata japo hatufahamu tafsiri yake, wala natakallamu fiha, na wala tutazungumza lolote katika hizo hadithi, wala nujadilu fiha, na wala tutoweka mijadala ndani ya hizo hadithi, wala nufassiru hadhihi alahadith, na wala tutofasiri ndani ya hizo hadithi, illa mithlama jaat, ila mfano vile ilivyokuja katika hadithi.
la yarfa'u yadahu, imekujaje kwenu? Ala yarfa'u yadahu, imekujaje?
La nuradduha, hatutozirejesha hizo hadithi, illa bi ahaqqa biha, isipokuwa kwa kuthibitisha ndani ya hizo hadithi.
Fala yarfa yadahu, asiunyanyue mkono wake, hatta yarfa qaum, mpaka wanyanyue hao watu.
Na pia waljannatu wannaru makhluqatani, tambue kwamba pepo na moto ni viumbe viwili.
Sawa, Maana usitoki katika hiyo sahani ya chakula mpaka na wao wafanyeje? Wao katika tajhizi ya kutoka.
Qad khuliqata, hakika vimeumbwa viwili hivyo, kama jaa ani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dakhaltu aljannata, kwamba niliingia peponi, faraaitu kasran, nikaliona kasri, mpaka mwisho wa hadithi.
Innahu, hakika kutoka kwake, au hakika mambo yalivyo, yuhjiru jalisahu, atajisikia vibaya yule aliyekaa. Yuhjiru, atajisikia vibaya jalisahu, aliyekaa naye.
Pia waraaitu kauthara, na nikaona pia kauthara, mpaka mwisho wa hadithi.
Sawa. Rawa al-Baihaqi, hadithi dhaifun.
Pia wa atala'tu fil jannati, na nilichungulia au nilitokea peponi, faraaitu akthara ahliha, niliwaona watu wengi wa peponi, mpaka mwisho wa hadithi.
Kadhalika hadithi ya
Na pia wa atala'tu fi nari, na nilitokezea motoni, faraaitu, nikawaona watu wa motoni, mpaka mwisho wa hadithi.
130 na 137, idha hajja rajulu bimali harami, pindi mtu akifanya hija kwa mali ya haramu, faqala, akasema labbaik, nimeitika ewe Allah kuja kuhiji.
Faman zaama annahuma lam tukhlaqa, na mwenye kuzania hakika viwili hivyo havikuumbwa, fahuwa makadhibun, fahuwa makadhibun au mukadhibun, iwe hivyo, fahuwa mukadhibun, basi huyo mwenye kukadhibisha bil Qur'an.
Qala lahu azza wa jalla, akasema Allah kumwambia yeye, la labbaik, hakuna hapa la labbaik hapa, wala saalaik, hakuna wala saalaik, maarufu hizi.
Hapo imekuja makadhib, mukadhib.
Rawahu ad-Dailami, hadithi hii pia dhaif.
Wa ahadithi rasuli, na hadithi za Mtume saa sallam, huyo anakuwa ni mwenye kukanusha. Wala ahsabuhu yu'minu biljanna wan nar, na wala hahesabiwi kwake yeye anaamini pepo na moto, hahesabiwi.
Wakadhalika hadithi ya
Wa man mata, na yote mwenye kufa, min ahli kibla, miongoni mwa watu wa kibla, tumeeleza hilo.
138, idhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya maiti zenu.
Muwahida, aliyakuwa mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, yusalli alayhi, huyo ataswaliwa juu yake, wa yustaghfaru lahu, na kutakiwa msamaha kwake,
Na hili wengi tunashindwa kujizuia nalo. Watu wakikutana kwenye vigenge, huyu kadha kafanya kile kafanya hivi, unataja maovu yake, tajeni mazuri yake.
wala yuhjabu anhu alistighfar, na wala pazuiliki kwake yeye kutakiwa msamaha.
Kwa nini?
Wala
Wakufu, na mjizuie, an masawihim, kunako yale nini maovu yao.
tutraku as-salatu alayhi, na wala hapatoachwa kuswaliwa juu yake, lidhambin adhnabahu, kwa dhambi yote aliyoitenda, saghiran kana au kabiran, alitenda dogo hilo dhambi au kubwa, madamu yeye ni muwahidi ambaye amekufa mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala.
Rawahu At-Tirmidhi an Ibn Umara, hadithi ni sahihi.
Amruhu ila Allah ta'ala, jambo lake tunalegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kadhalika hadithi inayofuata ya 139,
Akhiru risala, na hapo ni mwisho wa huu ujumbe wa Sheikh Al-Imam Ahmadi.
adhibu ta'amakum bidhikrillah wassalati, ondoeni uzito. Adhibu, ondoeni Uzito, taamakum, vyakula vyenu, bidhikrillah, kwa kumtaja Allah, wassalati, na kumsalia. Wala tanamu alaihi, na wala msilale juu yake, sawa eh? Na wala msilale juu yake, fataksua qulubakum, zikavunjika nyoyo zenu, sawa eh? Hapa naihimiza kwamba kila kitu mtaje jina la Allah na msilale katika singizi zenu,
kavunjika moyo wenu.
Rahu Abu Nuaim fi talabi fi tibbi, katika masala ya tibbi, tiba. Ana Aisha, kutoka kwa Aisha. Hadithini maudhu'u, hadithini maudhu'u, haikuthibiti, lam yathbut inda nabii sallallahu alaihi wasallam, haikuthibiti hadithi hii kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inayofuata 140 anasema arba'un da'awati la turaddu, watu aina nne hazirejeshwi dua zao. Mtu wa kwanza da'watu alhaji, dua ya yule mwenye kuhiji, fanya hija, hata yarjia, mpaka arudi. Wa da'watul ghazi, na dua ya mpiga vita, mpiganaji vita, hata yasduru, mpaka arudi kutoka vitani. Ghazi, mwenye kupigana vita, hata yasduru, mpaka arudi kutoka vitani. Wa da'watul maridh, wa da'watul maridh, na dua ya mgonjwa, hata yabraa, mpaka apone. Kiomba huyo naitikiwa dua yake. Wa da'watul akhi, na dua ya kaka au ndugu, li akhi, kwa ndugu yake, bi dhahari ghaibi, katika hali yuko mbali, bidhahari lghaibi, katika hali ya umbali. Wa asra'u haulai, na dua yenye wa asra'u haulai da'awati, na dua yenye kwenda haraka zaidi, ijabatan, kuitikiwa, sawa. Da'watu al-akhi li akhihi, dua ya ndugu kwa ndugu yake, bidhahari ghaibi, kwa hali ya umbali, sawa. Ndugu yako yuko nchi gani huko, unamwombea ndugu yako dua. Rawu ad-Dailami an Anas an Ibn Abbas, kadhalika hadithini dhaifun, hadithini dhaifu. Tuishie hapo inshallah.